Yo, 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 what's going on, man? What's poppin'? Mimi ni msanuaji John Jackson, by the way, karibu sana kwenye new episode ya GhettoPodcast. As you can see, tuna t-shirt kabisa mzee wangu sasa hivi za Ghetto kama ambavyo unaona. Bana, Toxic kapiga t-shirt yake ya Ghetto na nini kinyamwezi kabisa, au sio?
Naam, naam, naam. Naam, naam.
Toxic, kuna kitu unataka ukifanya kwa ajili ya Ghetto, my guy. What's poppin'?
Ah, ghetto, ghetto, ghetto.
Hey.
Watu jua wakinionaga wengi wanaonaga freestyle tu.
Ndio.
Okay, yeah. Kwanza leo nazungumzia ghetto. Tumetoka lile la ndani, tupo nje lenye upepo.
Ndio.
Ndio maana unatuona hapa tumekuwepo. Tumechill wauni, tumepanda hapa juu kwa sababu tumepitia depo. Na nipo na mwanangu msanuaji na nimekuja kwenye ghetto kwa sababu nina kipaji.
Ndio.
Utaniweza vipi na kipaji chenyewe kina meneja na mtaji. Alafu pembeni na kiglasi chekundu kina maji. Oya, so poa.
Kwanza ni kitu gani ambacho kilikuinspire wewe ukaamua kutengeneza ghetto lako mwenyewe ukatoka maskani, na ilikuwa ni wapi na ulikuwa unalipa shilingi ngapi?
Bana, kwanza sababu ya kuhama kwetu kwenda magetoni nadhani wengi wanaijua.
Sasa ndo inabidi utuambie.
Ni ile ile ya siku zote, yani sababu ni ile ile.
Uhuru.
Watu tunapenda uhuru nini, hatutaki tuonekane wauni. Unajua ukishakuwa unakaa mwenyewe tena unakuonekana so muuni kwa sababu huonekani vitu unavyovifanya yani.
Yeah.
Unajua kuna vitu vya kawaida vya kibinadamu tunasema kujisaidia yani.
Ndio.
So nikawaza nikaona kwa umri nilofika hapa sasa hivi mimi mambo ya kuazima mageto ya watu, kwa sababu nilikuwa naumia sana kuazima azima mageto bwana. Ile mwanangu niazime geto lako, kuna siku nikaazima, mtoto kaja, mtoto kauliza chooni wapi, mimi sipajui.
Picha la kwanza hiyo.
Chooni sipajui. Yaani vitu nikawa sielewi mfumo umekaaje yani pale. Mara sijui kuna niwe la taka zikawa zinadaiwa afu mimi sijulikani.
Hakujui ni nani?
Kwa hiyo huyu nani mbona haelewi na anadaiwa? So nikaona hii imeyushwe, ngoja nitafute tu sehemu yangu. Kwa hiyo nikapata geto langu la mara ya kwanza na nakumbuka kodi yangu ilikuwa 50,000.
Okay.
Nilikuwa nalipa kwa mwezi 50,000. Geto fulani hivi ilikuwa mbali huko Kitunda.
Acha.
Sema hilo geto sasa nilipanga kipindi cha kiangazi. Kwa hiyo sikuwa naelewa. Mbona bei che afu nyumba kali yani nyumba unyama yani nasema noma, ila umbali ni mbali. So kilipokuja kuanza kipindi cha masika pale ndo nikaelewa, ndo maana 50,000. So nikapitia changamoto sana kwenye hilo geto langu la kwanza. Hata vile ambavyo nilitarajia ule uhuru ukawa upo, lakini hao watu sasa wakuja ikawa ni kipengele sasa.
Mtiti.
Wageni kuja ikawa ngumu kidogo. Naam.
Sawa, so tumalizie sasa kwenye story ambayo ya huyo mtu ambaye alikuwa amekuja ghetto for the first time siku ile nini. Alafu kumbe ghetto ilikuwa sio ghetto lako, ni ghetto ambalo umeliazima kwa wana.
Naam, naam. Bana, huo mkasa ulikuwa mzito. Kwanza hiyo siku ilitokea kama bahati, unajua ile mtu kakuzungusha Alafu siku imetokea bahati, okay leo mimi na nafasi. Kwa hiyo nilikuwa ni ghafla yani. Kaona sasa hapa
Sasa unajua ile maki ni kama golden chance fulani hivi.
yani hiyo bwana, hiyo ikipotea hiyo kuipata na vile nilivyoaswa nikikumbuka. Kaona hapa haiwezekani. Nikawa napiga sana simu kwa wana. Kila geto unalolipigia liko full siku hiyo yani. Ah bwana, mimi leo na kipengele. Leo huko sijui na nini. Kwa hiyo ikawa mtafaruku mpaka kuna mwanangu mmoja hata atuzungumzagi sana, ila nikakumbuka huyu mchizi kapanga huyu. Kwa hiyo ikabidi nimpigie, nikamwambia bwana, mimi na kipengele fulani fulani. Anambia fresh fresh, njoo mwanangu hivi na hivi. Mwana alikuwa hana baya yani. Kwa hiyo ni kweli nikaenda hivi, mchizi akaniachia ghetto, akasepa nini pale. Mimi nikapoa yani. Nikachill mtoto nikampa location. Akaja, alipofika sasa unajua mwanangu sijawasiliana naye kitambo, hata hilo ghetto alivyolipata sikuwahi kwenda kulitembelea. Kwa hiyo sijui formula za ghetto pale zimekaaje.
Zimekaa vipi?
Alafu sasa yeye ni miongoni mwa wapangaji. Kwa hiyo kuna wapangaji wengi wana sheria zao, mimi hata sizielewi yani. So mtoto kafika vile nini nini, akawa anataka kwenda toilet yani. Toilet wapi hapa? Afu majirani walikuwa hawapo yani uani nini hawapo yani. Mi toilet sijui ilipo. Na toilet ambayo niliona imepigwa kufuli yani. Nikaona sasa hapa huyu mtoto mimi nampeleka wapi? Ilikuwa kipengele afu mwanangu
Hapo kashakula kiepe nini, yani mazingira yote ushazingatia.
mtoto anataka aende toilet kwanza. Na nikaona hiki mbona kipengele. Navuta simu kwa mwanangu haya sana, mwana apokei. Ikabidi tu bwana mimi niongee ukweli. Nikamwambia bwana, mimi kusema ukweli mimi Mimi sijaaniliu, bado sijapanga yani.
Yeah.
Kwa hiyo hilo neno liliniuma sana wakati nalitoa. Ila nilikuwa nimekosa uongo wa kumwambia yule binti.
Hakukuwa na namna nyingine yoyote.
Yaani nilikosa tu uongo, nikaona bora tu niwe huru bwana, mimi ni mchane tu.
Eh. Eh.
Bwana mimi nimeazima kwa hapa mimi sielewi. Kwa hiyo mpaka mchizi wangu akaja kupokea simu ilikuwa kashachelewa sana yani.
Eh.
Yaani hadi manzi alikuwa ndo anataka amshe yani.
Mm. Eh bana.
Na muda huo anataka amshe, mara wakaja watu wa usafi. Oh, takataka hapo unadaiwa, jana ulisema utalipa leo. Nikaona da, mbona hichi kipengele.
Na hapo mfukoni ulikuwa labda una mazingira tu ya mama pale.
Unajua ilikuwa jambo la ghafla, mtoto kaitika ghafla. Kwa hiyo nilijipangusa pangusa sana yani.
Eh. Eh.
Kwa hata mazingira kwanza kutoa toa hivi mtoto watu angekosa nauli.
Mm.
Kwa hiyo nikabidi tumwambie bwana, mimi hapa nimekuja kwa mchizi wangu afu mwenyewe hayupo. So issue ikawaga imeishiaga hivyo, lakini nikaona kwa nini niwe na kwa mageto ya washikaji inakuwa changamoto.
Hayupo eh. Mm. Kwa nini unasema ni ngumu kwa msanii kuishi kwenye ghetto yani?
Ni ngumu kwa sababu mnajua msanii watu wanavyomtazama wanaona ni mtu ambaye hakwami yani.
Mm.
Maisha unajua msanii yako sana public, alafu sio vitu vyote vinavyoonekana kwamba ndo halisia yani.
Yeah. Eh.
So watu kuna namna ambao wanakutazama, wanakuchukulia, wanaona mwamba yule hakwami yule. Hata akikwama akivuta waya mmoja kwa fulani chapu kwa haraka.
Eh. Chap kwa haraka.
Kwa hiyo kuna namna wanakutazama. So ukiwa sasa unaishi nao kwa ukaribu yani, sasa kuna vitu wanaanza kushangaa, huyu jamaa vipi? Labda kwa mfano ndio hivyo imetokea labda issue ya umeme ghafla, ni unajua vitu hivyo vya ghafla ghafla hivi.
Eh. Eh.
Mchango unapita afu siku hiyo sasa ndio uko vibaya labda.
Eh.
Lazima washangae, msanii vipi? Msanii ana umeme.
Eh.
Kwa hiyo kinakuwa kipengele kidogo, yani kuna namna inakufanya ujisikie vibaya hasa kwa vile mfano ndo unaanza kabisa. Na chengine unafiki, yani unafiki sasa unakutana nao waziwazi.
Aha.
Kwa sababu watu wengi wamezoea ukitembea labda kama msanii umekutana na shabiki yako, oh, mimi nakubali sana ngoma zako yani.
Eh. Eh.
Unaona yes, wana wanasikiliza sana ngoma.
Yeah.
Lakini ukiwa umepanga sehemu umekaa na wapangaji, unaona kabisa wasikilizi ngoma zako, lakini wanakuambia wanakukubali. Wanakuambia, nakukubali sana mwanangu. Wewe unatisha lakini ngoma zako hawazisikilizi.
Eh.
Kwa hiyo unakutana na vitu vya kinafiki waziwazi, lazima ikuume.
Mm.
Unaona hao masela yani sijai kusikia wanapiga ngoma yangu yoyote ile.
Mm. Alafu
Lakini wakikutana na mimi, oya mwanangu, da unatisha sana.
unaua sana mwanangu.
Noma kabisa eh. Kwa hiyo unakutana na unafiki ule wa waziwazi. Na chengine pia msanii ukishakuwa unakuwa haipendezi kukaa ghetto kwa sababu wale watu unaokaa nao ndo kama mashabiki zako, na msanii unabidi ili uongeze value yako usiwe unaonekana sana.
Mm. Yeah, true. Yeah.
Naam.
Noma sana. Haya, hivi ushafanya ufugaji?
Ufugaji kuna
Au ushafanya ufugaji na ni mnyama gani ambaye ulikuwa unamfuga maskani?
hapo sawa. Mimi nimewahi kufuga paka. Mimi napenda sana paka.
Mhm.
Naam, ninapenda sana paka kupita kiasi.
Kwa nini paka? Asiwe labda mbwa au asiwe ng'ombe, mbuzi, kuku?
Okay. Mimi kiufupi napenda attitude za paka. Paka ni nadhani ni mnyama ambaye huwa sio mtiifu.
Mm. Mhm.
Yaani hapendi kutia na ana msimamo wake yeye mwenyewe binafsi.
Mm.
Kwa hiyo mimi huwa napenda sana attitude za paka. Paka hata ukimpa jina, yani mpaka awe analiitikia hilo jina ukimuita, inakuwa ni kipengele, japo anakuwa analijua kabisa jina lake, yani kwamba hili ni langu ile, lakini hakuitikii.
Eh. Mm. Mm.
Nani akikuitikia wewe labda ameona chakula na sio kuitika, anafuata chakula yani pale kamaliza.
Eh.
Kwa hiyo hafuati sheria za mtu yani. Yeye anakuwa na misimamo yake, na pia paka ni miongoni mwa viumbe ambao ni wasafi.
Mm.
Ndio vile hata akijisaidia huwa anafikia kinyesi chake. Na chengine nadhani tu ni mapenzi, vile tu alivyo, yani mimi najikuta tu huwa nampenda tu paka.
Mm. Eh. Poleni sana kwa msiba kwanza.
Bwana, shukrani, shukrani.
Niliona Abigael Chams ameposti kwenye Instagram yake kuhusiana na mbwa wake ambaye amefariki.
Naweza nikasema wetu, yani wetu, yani kwa the way ambao nimefeel, yani ni mbwa wetu.
The way ambavyo umefeel. Okay, taarifa za msiba huu wa huyu mbwa ulizipata wapi na ilikuwaje na alikuwa anasumbuliwa na nini hasa?
Mimi kipindi hichi hapa niko busy, kuna preparation nafanya za show.
Mhm.
So nilikuta tu nimepigiwa simu nyingi za washikaji, nyingine namba ngeni.
Eh.
Wengine nikakuta WhatsApp wamenitext wengi, wananiambia pole pole, hadi nikastuka, pole hii vipi tena?
Pole ya nini? Eh.
So kufuatilia hivi ndo wengine walionitumia message wakawa wananiambia bwana pole, tumeona Abi ameposti mbwa wenu bwana amenaniliwa amekufa. So ndo nikapata taarifa hapo.
Mm.
Bwana niliumia sana, yani iliniuma.
Mm.
Yani iliniuma sana. Kwa hiyo taarifa za awali nilizipata hapo.
Ah.
Naam.
Okay, na alikuwa anasumbuliwa na nini? Na unamfahamu vipi huyu mbwa na alikuwa anaitwaje?
Mbwa anaitwa Coco Chams.
Coco Chams, na sababu za iliyopelekea kifo chake ni kansa.
Oh.
Amefariki kwa kansa, na unajua pia alikuwa na umri mkubwa sana ukitazama pale. Amezaliwa 2008, sababu sikuwa najua mwaka aliozaliwa, yani sio muongo.
Okay.
Ila niliona sasa baada ya kupata hiyo taarifa nikafuatilia nikaona amezaliwa 2008, kafariki mwaka huu hapa huu. Kwao ana miaka kama 16 hivi, na kwao ni kitu ambacho Abi amekizoea sana, miaka 16 so kidogo.
Ah, kabisa.
Kwa hiyo unajua feeling yake ya kupoteza kitu kama hiko.
Alafu unajua pia wanyama wanakuwaga na bond fulani hivi na binadamu pia ujue.
Kubwa kubwa, hasa mbwa anakuwa yuko karibu sana na binadamu.
Kubwa sana.
Naam.
Maana mimi mwenyewe nakumbuka kuna mbwa fulani nilikuwaga namfuga zamani. Alikuwa anaitwa Waziri huyo mbwa. Huyo mbwa ilitokeaga connection tu, yani nikawa namkubali sana yule mbwa, lakini baadaye alikuja akafariki. So taratibu ziko vipi sasa za kuhakikisha labda wewe unamfariji Abigael Chams na umepanga kufanya kitu gani kwa ajili yake maybe?
Mimi kwa kitu ambacho nimekiwaza kwa haraka haraka, kwa sababu unajua wanasema unapotoa pengo ukitaka kulipress hapo lazima uweke jino.
Ndio.
Kwa hiyo hata yeye mimi nimewaza nimtafutie mbwa mwingine mzuri ambaye atamfariji kwenye kipindi hiki na naamini pia atamzoea. Kwa mimi kama mimi nimepanga nifanye jambo hilo hapo, nimtafutie mbwa ambaye atakuwa anamfariji.
No. Okay. Safi sana.
Naam.
So taratibu za mazishi ya Coco Chams zimekaa vipi?
Kwa muda ambao tangu Coco Chams amefariki, unajua amefariki tarehe 12 mpaka kwa sasa hivi atakuwa ameshazikwa.
Okay.
So mimi nipo kwenye taratibu za kumtafutia Abi mbwa mwingine. Naam, naam.
Okay, noma sana. Poleni sana mwanangu.
Shukrani sana, asante.
Okay, najua hii waga ina mahusiano ya binadamu na mnyama yapogo extra, so tunamuelewa.
Sana, afu watu wengi hawajui, watu wengi hawajui.
Noma sana. So kuna project yako mpya umefanya na Happy.
Naam, naam.
Imekaje hiyo project?
Hii ni project ambayo nilikuwa nimeipanga kabisa itoke mwisho wa mwaka na kweli nimeweza kuitoa mwisho wa mwaka, inaitwa Siri Yangu.
No. Siri yako.
Na nilivyoifanya nilikuwa nimesikia pale sound ya Happy, so nikamtafuta Happy afanye kitu. Ndio hivyo tumeua.
Ni siri gani ambayo iko kwako?
Mimi napenda kuimbaga vitu ambavyo watu wengi hawawazi kuviimba. Kama hiyo Siri Yangu, kwa sababu watu wengi mimi naamini wapo kwenye hayo mawazo. Huwa wanapenda sana kufanya vitu vyao vingi vya kimafanikio private. Watu wengi sana yani. Huwa nakutana nao mimi mwenyewe, hata mimi mwenyewe pia vitu vyangu vingi huwa napenda nivifanye private. Ila tu unakuta kuna baadhi unabidi tu vionyeshe hata kama ni vidogo yani, kwa sababu tu ya pengine kazi yako unayoifanya.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi tu vionekane. Lakini watu vitu vingi sana wanapenda sana kufanya private. So nikatunga wimbo ambao unahusu hiyo siri yangu, yani kwamba kufanya vitu private na pia faida zake na kwa nini watu wanafanya vitu hivyo private. Naam.
Ambapo sasa faida ya kwa nini watu wanafanya vitu private ni nini ambacho umekuja kugundua kwenye siri yako?
Kwanza ukifanya vitu private unapunguza idadi ya maadui. Watu wengi unajua maadui wengi pia wanazuka kwa sababu ya mafanikio.
Aha.
Yaani ukiona wewe tayari umefanikiwa ndo maadui wanazuka. Na pia adui anawezekana akawa hata ni mtu ambaye anakusaidia wewe sasa hivi. Yaani kama nilivyoimba kwenye mistari mwe kwamba wanakupa njia ila hawataki uende parefu yani. Na mwisho wa siku tunakuja kuonewa chuki za wivu na watu ambao tuliamini ndo wa kushare nao furaha zetu. Kwa hiyo unakuta ni mtu kabisa anakusaidia, yani anakusaidia, lakini yeye ana limit yake, yani hataki, kuna level fulani hutakiwi ufike. Kakupa njia lakini kuna sehemu tu unabidi uishie, mipaka yako.
Kuna mipaka yani.
Yaani hutakiwi umzidi yeye. Sasa ikitokea umemzidi yeye, yani hapo tena inakuwa ni tatizo jingine. Yani lazima tu ageuke kuwa adui yako. Yeah.
Bana Toxic, nashukuru sana kwa time yako my brother. Appreciate man.
Pamoja sana ise.
Asante kwa kuja ghetto. Leo tumeamua kutoka nje kupunga upepo kama ambavyo umesema.
Naam, homeless leo. Yeah.
Au sio bana? So haina noma.
Naam.
Bana, ilikuwa ni GhettoPodcast. Shout out kwa kila mmoja ambaye ameitazama. Mimi ni msanuaji naitwa John Jackson. Big shout out kwa my crew, big shout out kwa Chichi, shout out kwa Frederick, shout out kwa Weasel and everybody. We out here man. Peace.
Mageto, pindi flani la ghetto, la kusikiza ukiwa ghetto.
La ghetto.